Kwanza ni profesa, ni mwalimu wangu. Mimi nakuja kujifundisha kwako tu. Ehe.
Niko na aya hapa nataka nisome alafu nifundishe kidogo.
Aha.
Inasema hivi katika Qur'ani ya Kiingereza.
Mpe aliyekusomea.
Hali nafahamu kabisa.
Ngapi ngapi?
Sasa utaka gani 43 Surah Rad. And those who disbelieved say, you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you are not a messenger. Say, sufficient as a witness between me and you is Allah. And those two who have knowledge of the scriptures, such as Abdullah bin Salam and other Jews and Christians who embraced Islam.
Sasa kuna wale mashahidi ambao ni wa Muhammad kuonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Mmoja wao ni Abdallah bin Salam.
Hapo hajasema mashahidi. Don't try to misinterpret. These are references, sio witness.
Inasema and those who disbelieve say, you, O Muhammad, are not messenger. Say sufficient as a witness.
Who is sufficient in witnesses?
A witness.
In witness.
Sufficient as a witness between me and you is Allah
And you. You see? So the Allah is the one. Wakafa billahi shahida.
and those, not only Allah, and those.
And those they can bear. This
Elewa Kiingereza bwana. And those, sikiza, and those, ngoja,
my friend, I understand. This is an explanation. So what is the point of argument?
and those two who have knowledge of the scripture.
And those who have the knowledge of the scripture, they have seen in the four scriptures the prophet was prophesying. That is the true message.
So Allah and the people that have scripture wanajua Muhammad ni mtume. Mfano wao ni Abdallah bin Salam and other Jewish Christians who embraced Islam. Mimi nauliza huyu Abdallah bin Salam alikuwa wakati wa Muhammad kushuhudia kwamba Muhammad alikuwa ametabiriwa katika Injili.
Abdullah ibn Salam alikuwa hai wakati Abdullah ibn Salam alikuwa hai, alikuwa ni mwanazuoni wa Kiyahudi wakati wa Mtume. Akamwambia Mtume, mimi hawa jamaa wananiheshimu, waite waulize, stori yake ni mrefu. Akamwambia, wakasema ni mwalimu wetu, ni shekha wetu. Akiwaambia, je, nikiwaambia amesilimu? Akasema mnafiki mkubwa. Hivi ndivyo Mayahudi walivyo.
Sasa huyu Abdallah bin Salam alikuwa na the true book of God wakati wa Muhammad.
Alikuwa anafundisha Taurati. Yeye alikuwa anafundisha Taurati.
Ya kweli, ya kweli ama ya uongo?
Sijui itabidi ufe ukamuulize siku kuwa.
Ni ya ukweli ama ya uongo?
Sijui sasa.
Kama anatumiwa kama reference ya Muhammad. Muhammad anasema kama mnataka kujua mimi ni mtume, uliza huyu jamaa.
Alikuwa ni mwanazuoni, alikuwa ni mwanazuoni.
So huyu jamaa ambaye Muhammad anasema huyu Abdallah.
Hii bana ni maneno ya mwanazuoni amenakili, amejaribu kupatiana reference. Elewa, in quotes.
Oh, sasa sio kweli. This is not true.
Unajua, angalia Jose, kuna kitu mabano, maana yake ni msaada wa maelezo ya aya. Si ni very simple.
Lakini msaada inatakana kuwa inaambatana na ukweli.
Mpe huyo, sawa, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Ama ni kitu imewekwa tu. Salim wewe ni mwelevu.
Mimi si mwelevu. Nichukulie hiyo Biblia. Mathayo 1:1 dibati yake. Maneno yaliyoko kwa mviringo. Unajua hapa hatujakuja kubisha, tumekuja kufundisha tu. Mimi nafundisha tu. The argument will never take us anywhere. Hao watu wote wana akili. Kuna Wakristo hapa wamesoma, kuna Waislamu hapa wasomi. Wanatuangalia mimi kama anawe kioo. Wanajua nani yumo nani hayumo.
Atapata kiti ingine, weka tu.
Hao watu sio wajinga.
Ndamchukulia ingine.
Soma mwalimu.
Maelezo ya vifungo,
Ndamchukulia ingine, wewe enda ukakae.
Ehe.
maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi yaleta maelezo au msaada,
Ehe. Ndio. Wa aya yalete maelezo au msaada.
ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi.
Unaona, it's a reference, ni kuelewa zaidi. It's not a point of argument. Mpe mic. Ni hiyo tu nilikuwa nataka kudhibitisha.
Mwalimu, hii maneno yameandikwa hapa yanahusiana na hii kitabu. Maneno yaliyo katika mviringo katika Biblia. Kwa mtazamo wa yule ameandika, hai apply to any other book.
Sawa.
So wewe ukitumia hii maneno ya mviringo katika Biblia, u apply kwa Qur'ani.
Sawa. But this is literature, my friend.
I want you to, nataka unionyeshe Qur'ani.
No, no. This literature hii ni usome.
How do you read Quran?
Joseph, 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 Joseph.
Salim, you cannot apply the Bible instruction kwa Qur'ani.
I'm not using this is language. I'm just trying to teach you language. It's something a common sense. Maneno yote utapata hata kwenye kitabu cha mtu, maelezo, gazeti, maana yake ni msaada, ni reference ya kukuonesha. So I was not arguing. Wala sisadikishi Qur'ani kwa Biblia. That's not my point of argument. I am mpe Mpe ball.
So imeisha hivyo. Abdallah bin Salam hatujui kama alikuwa na Taurati ya ukweli ama ya uongo, hatujui.
Tushamaliza. We are not arguing. Sawa, siku utakufa,
Lakini ndiye alikuwa reference ya Muhammad mtume. Sawa sawa, hakuna shida.
siku atakufa utaenda kumuuliza, mpe bond. Swali moja moja.
Shakwambia vizuri, ukikutana na yeye utamuuliza,
Utamuuliza. Very simple tu.
unauliza swali, jawabu umeweka hapa.
Mpe boni. Boni.
Habari ya leo.
Salama kabisa.
Bado umekuja na makelele ama na point?
Maybe wewe uko na kelele, mimi niko na point.
Alete point. Tutathibitisha tu hapa nani ana kelele.
Nauliza swali.
Leo ni swali.
Ningependa utufundishe Isa ama Yesu alikuwa na wanafunzi. Wanafunzi wangapi mwalimu? Hiyo swali dogo sana.
Kwa kitabu gani sasa?
Naomba tu okay, naomba utumie yeyote, ikuwe Qur'an ama Biblia.
Ampe huyo.
Barikiwa sana.
10 61 61 14 ama 3:53.
13
3:53 52 anza.
Qurani 3:52 inasema tarjuma ya aya kwa lugha ya Kiswahili.
53. Ndio.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umestadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendelea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tushuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Mpe. Qur'ani imetueleza tu wanafunzi lakini haijatupa idadi.
Kwa hivyo haijatupatia idadi.
Qur'ani haijatupa idadi. Imesema tu na wanafunzi wa Yesu, pengine alikuwa wawili, watatu, 10, 100, alfu, laki, lakini imeweka tu kwa simple wanafunzi basi. Kwa hivyo ilikuwa ni jamu, sio singular, sio plural.
Okay.
Hivyo tu ndio imesema.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Quran imesema wanafunzi.
Imesema tu wanafunzi lakini haikutupa idadi.
Na Biblia unaweza tusaidia?
Biblia mpe huyo 10, Mathayo 2.
2:2, 2:15. Hao thenashara
Hao thenashara, hao 12.
Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema,
Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
katika njia ya mataifa msiende, wala mji wote wa Samaria msiingie.
Inatosha. Kwa hivyo inasema walikuwa thenashara. Nipigie 19, 27, 28. Hivyo tu.
19:27.
Sasa
Ndipo Petro alipojibu akamwambia,
Ndipo Petro alipojibu akamwambia,
tazama, sisi tuliacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amina nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli.
ndio. Katika ndio. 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 Mtakaa mkihukumu hapa duniani 12, mbinguni 12. Mpe.
Nimeuliza wanafunzi mwalimu.
Kwani ninasema nini? Si ni wanafunzi?
No, imesema haijasema wanafunzi.
Ilisema hao tena, ngoja taratibu.
Yaani mwalimu, sitaki kusikia. Sitaki tuargue mimi na wewe.
Tuage. Basi elimu yangu imefika hapo. Hapo ndipo ninavyojua.
Oh, barikiwa.
Mpe ule mwingine. Mpe ule wa mwisho kule.
Ungemfundisha kwanza nini maana ya thenashara, au nichelewe galo?
Ameshajua, ameshajua, ameelewa.
Nichelewe tena galo, mtihani mara mbili.
Mpe huyu jamaa rafiki yangu maswali yake moja moja, alafu turudi kwa Vincent. Swali moja moja. Waislamu kidogo ndugu yangu.